Kama wewe ni mpenzi wa historia, utakuwa unamfahamu Gaddafi kutokea Libya. Gaddafi aliwafanya Libya waweze kuishi kama vile ambavyo wanataka. Furaha, raha waliweza kuzizoea wakiwa Libya. Lakini malipo yake Gaddafi akaweza kuitwa gaidi, dikteta, mtu asiyefaa katika ulimwengu huu ambao tunaishi mimi na wewe. Nikimsoma Gaddafi napata majonzi sana kuweza kusimulia historia yake, lakini siku ya leo wacha nikupe mambo 17 aliyoweza kuyafanya Gaddafi huko Libya. Baadaye ujira wake wakaweza kumlipa kwa kummaliza, roho yake wakaitupa jalalani, wakamzalilisha mtaani, wakambwaga na akaweza kuonekana ni mtu asiye na thamani. Lakini pia unakumbuka wale wanawake vishoka ambao walikuwa wanamlinda Gaddafi, wale walikuwa wanaitwa watawa wa mapinduzi. Ni mabinti mabikra walioweza kuchaguliwa, wakafunzwa, wakafunzika, wakaweza kumlinda Gaddafi. Popote utakapomuona Gaddafi, wanawake hawa walikuwepo. Lakini baada ya kifo cha Gaddafi ikaja kusemekana eti wale wanawake walikuwa wananyanyaswa na Gaddafi pamoja na familia ya Gaddafi. Bado nikizidi kuunganisha doti napata maumivu sana kuweza kumsimulia Gaddafi kwa yale mengi aliyoyafanya akiwa Libya. Japokuwa kipindi cha vita ya Kagera alimsapoti Idi Amin Nduli Dada, kipindi ambacho Nyerere alikuwa akipigana na Idi Amin. Basi sote Watanzania tukamchukia sana Gaddafi, lakini kupitia maisha ya Gaddafi tuna kitu cha kujifunza kwamba inawezekana mtu akafanya mazuri mengi, lakini akifanya baya moja tu, yale mazuri yake yote yanafutika. Sawa, leo wacha tumsafishe Gaddafi katika haya machache aliyoweza kuwafanyia watu wa Libya. Mimi kifo cha Gaddafi kiliniumiza sana. Kifo cha Thomas Sankara, the Che Guevara of Africa, pia kiliniumiza sana. Haya, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Wacha tuyatizame baadhi ya mambo 17 aliyoweza kuyafanya Gaddafi, na wengine wakasema eti inawezekana mambo hayo aliyoyafanya ndiyo yalipelekea Gaddafi aweze kuuawa. Moja, Libya kulikuwa hakuna bili ya umeme. Yaani umeme Libya ilikuwa ni bure kwa raia wote wanaoishi Libya. Pia Libya kulikuwa hakuna riba kwenye mikopo. Benki zote za Libya zilikuwa za umma na mikopo iliweza kutolewa kwa raia wote tena bila riba. Lakini pia Gaddafi alisisitiza kwamba wazazi wake watapata nyumba nzuri hadi raia wote wa Libya wawe na makazi mazuri yenye kupendeza. Baba mzazi wa Gaddafi ameweza kufariki wakati yeye, mke wake na mama yake wakiishi katika hema. Kila mfanyakazi mpya, yani mwajiriwa mpya huko Libya kipindi cha Gaddafi, aliweza kupewa dola za Kimarekani 50,000 ili aanze maisha. Kabla ya Gaddafi kulikuwa na asilimia 25 tu ya raia wa Libya ndio walikuwa na elimu. Alipoingia Gaddafi, mamia ya watu waliweza kuelimika. Na elimu na huduma za afya ama matibabu nchini Libya ziliweza kutolewa bure kipindi cha Gaddafi. Lakini pia kama mwananchi wa Libya aliyehitaji kujishughulisha na kilimo, aliweza kupatiwa ardhi, nyumba, mbegu na mahitaji mengine yaliyoweza kuhitajika. Iwapo mwananchi wa huko Libya akishindwa kupata elimu au huduma ya afya ndani ya Libya, serikali iliweza kumsafirisha nje ya nchi kwa ajili ya mahitaji hayo. Pia alipewa dola milioni 300 za Kimarekani kwa ajili ya gharama za mahitaji na maisha kuweza kuyamudu huko ugenini. Libya, kila raia wa Libya aliyenunua gari, serikali ilimwongezea nusu ya bei ya gari. Inamaanisha kwamba gari kama itauzwa milioni 5, basi raia wa Libya atalipia shilingi milioni 2,500,000 na kiasi kingine kitalipwa na serikali. Bei ya petroli nchini Libya ilikuwa ni dola za Kimarekani 0.14. Libya ilikuwa haina madeni ya nje, ilikuwa haidaiwi na nchi yoyote ile duniani na ilikuwa imehifadhi dola za Kimarekani zipatazo bilioni 150. Kila mwananchi wa Libya aliyekosa ajira baada ya kuhitimu, kulingana na kiwango alichoweza kufikia, serikali ya Libya iliweza kumlipa mshahara unaokaribiana na mtu aliyeweza kuajiriwa mwenye elimu sawa na alionayo yeye. Lakini pia sehemu ya mauzo ya mafuta nchini Libya ilipelekwa moja kwa moja kwenye akaunti za benki za kila raia wa Libya. Kila mwanamke aliyejifungua alipewa dola za Kimarekani 5,000.
Gharama ya mikate 40 ilikuwa ni dola za Kimarekani 0.15. Yaani asilimia 25 ya raia wa Libya walikuwa na kiwango cha elimu cha shahada, yani university degree. Gaddafi alianzisha mradi mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, mradi wa umwagiliaji ulioweza kujulikana kama Man-Made River Project, mradi ulioweza kuwezesha upatikanaji wa maji eneo zima la jangwa huko Libya. Kama huu uliitwa udikteta, basi wanademokrasia wote duniani watakwenda motoni. Napata shida sana kuweza kusimulia historia ya Gaddafi, lakini hivi karibuni nitakuletea historia ya Gaddafi, maisha aliyoweza kuyaishi, alipoweza kuzaliwa, alivyoweza kuipigania Libya hadi Libya ikasimama. Baada ya kifo chake, shetani akaichukua Libya. Libya inakuelekea ni motoni. Wacha tumwombee aweze kupumzika salama huyu mwamba wa Afrika. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Hapo kesho nitakusimulia mengine mengi sana usiyoyafahamu kuhusu historia mbalimbali. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, siku njema iwe nawe. Hii ni Bongo Star Media na mimi ni Jimmygodfrey.